Kuna taarifa zinazosema kuwa Biden anataka kumpindua Benjamin Netanyahu kama waziri mkuu wa Israeli kwa sababu ya kile ambacho Netanyahu amekuwa akikifanya, kwa sababu ya yale mambo ambayo Netanyahu amekuwa akiyafanya ambayo yako kinyume na vile walivyotarajia wao. Aidha hawakujua mpango wa Netanyahu au walijua, lakini ni unafiki tu ule ule wa kuja mitandaoni kuja kuongea, kwa sababu tukumbuke kuwa wakati operation hii Israeli ameitangaza. Okay, labda nifafanue jambo moja hapa ili uweze kulielewa vizuri zaidi. Unakumbuka baada ya operation hii ya wazee wa Gaza ile ya tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 7 Oktoba. Baada ya wazee wa Gaza kwenda kufanya lile tukio pale huku upande wa Ashkeloni, mji wa Ashkeloni. Na wao tunakumbuka hata walipokuwa wamekutana na mtaalamu au mtata Vladimir Putin, walimwambia kuwa nia yao ilikuwa sio kuua raia, hapana. Walimwambia kabisa, wakasema kwanza walifanya kile kitendo baada ya uonezi mkubwa sana ambao Israeli amekuwa akikandamiza Palestina, hasa upande wa Gaza, kwa sababu upande wa Gaza ndio watu ambao wana ile roho kabisa ile ya kupinga, ile ya Yasir Arafat ambayo sasa hivi huwezi ukaipata tena Palestina, kwa sababu Mahmoud Abbas huko Palestina amekuwa ni kibaraka siku hizi, yani hana ile spirit. Sasa ile spirit ya kina Yasir Arafat waliokuwa ni watu wanaopingana kweli kweli na mambo haya au ukandamizwaji wa wahamiaji au walowezi hawa wa Kiyahudi. Unaona hiyo roho sasa ndio ambayo hawa wazee wa Gaza wameivaa hiyo roho, lakini sio Palestina yote. Kwa hiyo huo ukandamizaji, kwa sababu Israeli naye anajua, lakini pia upande huu wa West Bank ambao Wapalestina wanaokaa kule West Bank na wao wana misimamo hasa hasa dhidi ya ardhi yao ambayo wanadai ni ardhi ya mababu zao kabla taifa la Israeli halijaanzishwa mwaka 1948 tarehe 14 Mei. Ndio hawa sasa wamekuwa na hiyo misimamo. Kwa hiyo Israeli naye pia amekuwa akidili nao hawa watu kwa sababu ya misimamo yao. Amekuwa akiwafanyia mambo ya ajabu kwa sababu ya ile misimamo walionayo. Kwa hiyo ndiyo mambo sasa ambayo kwa namna hiyo yanafanya kuwa Israeli aendelee kuwakandamiza hawa, kwa sababu na huo uonevu umekuwa ukifanyika zaidi hapa huku Gaza. Kwa hiyo hawa wazee wa Gaza wakasema kuwa walimwambia Vladimir Putin, kwa sababu walimtembelea wa viongozi, wakamwambia kuwa sisi tuliamua kuwa twende tukafanya ile operation pale kwa sababu ya kukataa uonezi, kwa sababu ya kukiuka uonezi wa hawa watu ambao wamekuwa wakituonea sana. Lakini wakasema pia kikubwa zaidi operation ile ilikuwa sio ya kuua raia, hapana. Operation ile ilikuwa tunataka tuteke askari wa Kiyahudi wa IDF, ili tukiwateka wakija huku tukiwaleta huku Gaza, tuwalazimishe sasa hawa Israeli kubadilishana mateka, kwa sababu kwenye jela za Israeli kule kuna Wapalestina zaidi ya 6,000 wako kwenye jela za nini? Wako kwenye jela za Israeli. Kwa hilo lilikuwa liko namna hiyo. Kwa wakasema hivyo kuwa ndio ulikuwa hasa mpango wao ambao ulikuwa ni mpango madhubuti kabisa wa kuwateka hawa askari na kwenda kufanya nini? Kuwalazimisha sasa serikali ya Israeli waweze kubadilishana. Kwa hiyo sasa kile kitendo walichokifanya hawa wazee wa Gaza kikachukuliwa na mataifa mengine kama kitendo cha nini? Kitendo cha kinyang'au. Kikachukuliwa kama kitendo cha kigaidi, kwa sababu pale watu kama 1,200, mwanzo wa Israeli wenyewe walisema ni 1,400, baadaye wakapunguza idadi wakasema ni 1,200, na baadaye ikapungua idadi wakasema ni 1,100. Kuwa hawa wazee wa Gaza walisababisha mauaji ya raia 1,100 na wakateka mateka 240. Okay, swala la mateka 240 ni ukweli, waliwateka wakaenda nao wapi? Huko Gaza, ili kulazimisha serikali ya Israeli kufanya makubaliano, negotiation ya kuwa wabadilishane nini? Wabadilishane mateka au wafungwa, kwa sababu hawa Wapalestina walioko kule Israeli wanaitwa wafungwa, lakini hawa waliochukuliwa Israeli wakapelekwa Palestina wanaitwa mateka. Ndivyo namna ilivyo.
Hawa askari wa Gaza wakipambana, hawa wanaitwa ni magaidi, lakini wale wa kule wanaitwa askari. Hawa IDF wanaitwa askari. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mambo yanavyobadilika. Lakini hawa watu wa Israeli ni raia, lakini hawa raia wa Gaza wanaitwa ni manyang'au. Kwa hiyo unaona ulimwengu namna ulivyo, na hiyo uwezo ukakataa, maana ulimwengu huu ndivyo namna ulivyo. Kwa hiyo sasa katika kitendo hicho Israeli alipotangaza hiyo operation kuwa tunataka tuende pale Gaza, tuende tukadili na wale manyang'au waliokuja kutuvamia huku, tuende tukadili nao vizuri. Basi ndio maana unaona mataifa mengi yaliingia katika kumsapoti nani? Kumsapoti Israeli kwa silaha pamoja na fedha, mfadhili mkubwa akiwa ni Marekani. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, ukumbuke wale raia waliouawa kule kwenye huo mji wa Ashkeloni hawakuwa wazee wa Gaza wamewaua, hapana. Ilikuwa ni askari wao wa Israeli ndio waliowaua raia wao wenyewe. Kwa nini waliua raia wao wenyewe? Ni kwa sababu walikuwa na ile pressure walipogundua kuwa tayari wamevamiwa na hawa wazee wa Gaza. Kwa kukawa na ile pressure, alafu walijua kabisa hawa wakiwachukua hawa raia waondoke nao watailazimisha Israeli iingie kwenye mazungumzo na iingie kwenye nini? Kwenye negotiation. Kitu ambacho taifa la Israeli au Netanyahu walikuwa hakitaki hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana ikabidi sasa wakawaambia, hebu zuieni hao jamaa wasitoke. Kwa kwenye yale mashambulizi yale Israeli wakati anawashambulia wazee wa Gaza, tayari pale ndio kukatokea walikufa hao Hamas, lakini walikufa pia na raia wa nini? Raia wa Israeli. Kwa ndio namba hiyo ikawa ni kubwa. Kwa hiyo kusema hiyo ni wazee wa Gaza walifanya hivyo sio kweli. Na ndio maana wazee wa Gaza wenyewe wakati wanaongea na mtaalam na mtata Vladimir Putin walisema haikuwa aim ya sisi kuua raia, lakini ile ni bahati mbaya, ni ajali kazini, na ajali kazini hiyo pia na Israeli nao wanahusika sana pakubwa sana na hiyo ajali kazini. Kwa hiyo haya mataifa sasa yakaingia katika kumsaidia huyu Myahudi, kwa sababu kila taifa lina wajibu wa kupambana na vitendo vya kigaidi. Kwa hiyo ili sasa Wayahudi wao au taifa la Israeli likachukulia kama kile kitendo cha wazee wa Gaza kufanya ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023, hiyo operation walioipa wao wenyewe jina maalum kama mafuriko ya Al-Aqsa, kwa wakachukulia kile kitendo kama ni kitendo cha nini? Ni kitendo cha kinyang'au. Kwa kama ni kitendo cha kinyang'au, manake anatakiwa kudili sasa na ugaidi duniani. Ndio maana unaona mataifa mengi yakaanza kusupport Israeli na nini. Lakini sasa Israeli ameenda beyond ya kile ambacho mataifa mengine yanachokielewa, kwa sababu yeye alisema kuwa anaenda kufanya nini? Kupambana na hao wazee wa Gaza, ahakikisha amefutilia mbali ili kundi kabisa, ile la Hamas lisiwepo kabisa. Lakini wanaona haya mataifa mengine yanaona operation inayoendelea kufanyika pale sio hiyo, ni operation ya kuua raia, wakiwa wamepanga foleni wanapigwa risasi, wakiwa wanaamini wanapigwa risasi. Wakuta kijana mdogo wa miaka 9 anauawa, alafu viongozi wa kule Israeli wanamsifia sniper aliyemuua kijana wa miaka 9, wanasema amemuua nini? Amemuua nyang'au. Kwa hiyo unaona mambo ya namna hiyo. Sasa bad enough ni kuwa hawa wazee wa nini hawa wazee wa Sayuni hawa wa Israeli, Wayahudi wameenda kule kwenye mji wa Rafah. Wanaanzisha, Benjamin Netanyahu anaanzisha operation ya miguu sasa, yani operation ya chini kwa chini, yani anaanzisha sasa mapigano ya ardhini. Na kuanzisha mapigano ya ardhini hajaweka wazi operation hiyo anaenda kuifanya namna gani na ataifanyaje fanyaje. Marekani hajui, haijawekwa wazi. Ndio maana unaona sasa serikali ya Marekani imekuja inasema hapana, hii hatuitambui hii operation. Kwa sababu unajiuliza hawa ndio walikuwa wanamsupport Israeli. Kwa nini wamemsupport Israeli? Na matokeo yake tena wao wenyewe wanaanza kupinga wao, kwa nini Israeli anafanya hivi? Kwa sababu Israeli amevuka mategemeo na matarajio. Huko kumekuwa sio kupambana tena na magaidi, ila kumekuwa ni kuua raia, ambapo yeye alisema anaenda kupambana na wazee wa Gaza kwa sababu wazee wa Gaza ni manyang'au. Mtu akilinda ardhi yake nyang'au. Kwa sababu tu hakubaliani na mifumo yenu nyang'au. Ndio maana nikasema namuelewa sana yule mzee wa kizungu aliyesema kuwa, aliyeweka bango lake pale akasema kuwa Watu wengi wanadhani Israeli inaikalia Gaza, amini Wayahudi wanaitawala Gaza. Sio kweli. Akasema hivi, Myahudi anautawala ulimwengu wote isipokuwa Gaza peke yake ndo haitawaliwi na Myahudi, ndo maana wanavimba naye, lakini wengine wote, wawe Waarabu wawe watu gani, wote wanatawaliwa na Myahudi, na ndo maana unaona wako kimya pamoja na uhaini wote, pamoja na mambo yote ambayo huyu Myahudi anayafanya, lakini unaona ulimwengu umekaa kimya, ulimwengu hauongei chochote. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo, ndugu zanguni, na ndivyo mambo yanavyoenda huko katika uwanja wa vita. Kwa hiyo taarifa zinasema kuwa Biden sasa ameamua kuwa atampindua sasa Netanyahu, kwa sababu Netanyahu amezidi. Netanyahu ameenda mbali zaidi. Netanyahu amevuka yani malengo. Netanyahu sasa sio tena kupambana nao wanaowaita ni manyang'au, lakini Netanyahu amekuwa akiua raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo ndio mambo namna yalivyo, ndugu zangu, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuleteni habari ambazo ni habari zenye uhakika. Asanteni sana na Mungu awabariki.